Oh yeah, Kikangoni EATV is back again na tayari mambo yashakuwa makubwa. Jumatano hii tunaitop in Dar es Salaam, TID Mnyama atakupo pale. Kwa kama una swali lako liandae mapema ili uweze kumuuliza hivi. Ni kweli jamaa anataka kugombea jimbo la Kinondoni pale kwa mwaka 2020 kupitia uchaguzi mkuu ambao utafanyika. Vipi hasira zake? Huenda zinapelekea kugombana na baadhi ya wasanii ambao tunaonaga tiftifu linaibuka. That's TID man. Atakuwepo Kikangoni. Maswali hayo na mengine ambayo unataka kufahamu kutoka kwake utamuuliza live kupitia Facebook ya East Africa Television, lakini pia kupitia YouTube channel ya East Africa Television. Subscribe pale, uwe ni mmoja wa washikaji ambao mtauliza maswali na mtajibiwa live na Top in Dar es Salaam TID Mnyama kupitia Kikangoni. So ebana, Wakabets ni moja ya betting company kutoka Tanzania ambao sasa hivi vijana wengi zaidi wanashinda mchele mwingi kutokana na Karibu Bonus na Teleza Bonus. Sasa basi, hebu jiunge na Wakabet ili upate bonus hadi 100% kwa kuingiza key code ya EATV. Nenda sehemu ya kujisajili pale, weka jina lako, weka nambari yako ya simu, weka nambari yako ya siri. Baada ya hapo utaingiza key code ya EATV. Utajiwekea nafasi kubwa sana kupata bonus hadi 100% kupitia Karibu na Teleza Bonus ambayo inamshindisha kijana hadi milioni 69 za Kitanzania kwa shilingi 500 tu. Imagine man. So usifanye kama sehemu ya ajira, ifanye kama sehemu ya starehe tu na kupima uwezo wako wa kibahati. That's Wakabet. Yo, ebane, Welu Sengo ni mwigizaji wa kike kutoka Tanzania ambaye ni mama wa mtoto wa Steve Nyerere ambaye pia ni mwigizaji. Anasema yeye sio mtu yani wa matukio matukio sana kama jinsi ambavyo walivyo wasanii wengine, na si kwamba hata wakati yuko na Steve Nyerere alikuwa akikatazwa. Hapana, Yesu mtu wa matukio, na ndio maana haonekani kwenye sehemu nyingi sana ambazo zina happen ambazo zinakusanya wasanii wengi sana, but haamini katika kiki pia, yani kutengeneza maisha yake, kutengeneza sanaa yake kupitia kiki. Das Welu Sengo amekutana na kamera za eNewz na amezungumza kuhusiana na huo mchongo, kwa nini haonekani? Oh man, Welu Sengo.
Well, it's just a phase kwa sababu I think hapa katikati nilikuwa down kidogo kwa sababu sikuwa nafanya projects, sikuwa nafanya vitu vingi, nilienda low naweza nikasema kwa sababu sikuwa nimeshoot, sikuwa na kazi ambayo ina air run. But now I have Rebecca ambayo iko hot, iko kwenye market, ina hit and all that, as well as kuna new projects nyingi ambazo zinakuja. Actually, I'm working on a new project na bado still nina contract ya another project ambayo inakuja, whereby Mungu akisaidia by huu mwaka kabla hatujaumaliza tayari zitakuwa zina air run. Kwa hiyo giving people what they need to see and hear every day is just a normal thing of life, lakini hiyo ni kusupport tu kazi yangu nyingine kwamba I still stand as a brand.
Okay, mabibi na mabwana, karibuni sana Deluxe. Usiku huu leo tuko na tukio muhimu sana la birthday ya dada yetu, rafiki yetu, ndugu yetu Aunty Ezekiel.
Kwa hiyo sihitaji kwamba sina kazi, lakini end of the day nakuwa na matukio.
Tunawakaribisha sana, jisikie mko nyumbani muda wote. Kuanzia hivi sasa tutaanza rasmi kabisa shughuli yetu, hivyo basi kaa tayari kwa wale waandishi wa habari wote, tafadhali tumewatengea eneo maalum kabisa.
Mtanizoea zaidi kwenye matukio. Mimi sio mtu wa matukio, mimi ni mtu ambaye anafanya kazi na ninapenda ibaki hivyo kwamba nijulikane kwa kazi yangu, lakini nisijulikane kwa matukio. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinakuja tu as an extra, lakini kujulikana kwangu still bado I want it to be kwa ajili ya kila mtu ana mind capacity yake na kila mtu anapenda jinsi yeye ambavyo anapenda kuendesha maisha yake.
Weka laptop yako, weka vitu vyako, kaa mwenyewe pale.
The way Welu napenda kuendesha maisha yangu ni tofauti na mtu mwingine anavyopenda kuendesha maisha yake. Huwezi ukalinganisha, na kama kwenye maisha binadamu haturuhusiwi kulinganisha. Yaani usilinganishe wewe ukajilinganisha na mtu mwingine.
Lakini hauhisi kwamba unavyofanya vizuri, labda ungekuwa unatupa na huu umbea umbea, huenda ungekuwa mbali zaidi ya tunapokuona?
Mpaka nimefika hapa nilipofika, sijawahi kufahamika. Kishaingia kwenye matukio mengine, tayari unaingiza brand ya pili ambayo sina kipaji hicho. Kwa hiyo
Una kipaji cha kuonyesha matukio.
sina kipaji cha matukio.
Unadhani wanaotuonyesha matukio wana kipaji au wanasapoti kazi zao?
Wana?
Unadhani wanaotuonyesha matukio yao mengine wana kipaji au wanasapoti kazi zao?
Babe, naomba nikwambie kitu kimoja. Kuonyesha maisha yako ni hobby ya mtu. Ni wewe mwenyewe, uko free watu wajue au hauko free. So as for Welu, kuna vitu napenda vibaki private na kuna vile vichache ambavyo naweza nikashare nikasema okay, yeah, let the world know, let my fans.
Ila mashabiki wanapenda kufahamu bwana Senga yuko na nani.
Officially, ikiwa official, mtajua.
Sasa official lini mama?
Hawezi, siwezi kusema. Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa sasa bado uko single.
Yeah, I'm still single.
Okay, kitu gani kilipelekea ukabadilisha dini?
Siwezi kuidadafua.
Lakini watu wanahusisha na mahusiano kwamba una mtu mpya Muislamu.
Binadamu ameumbwa na mdomo, huwezi kumkataza kuongea. Ni sawa sawa na ng'ombe, unaweza ukamlazimisha ukampeleka kisimani, lakini huwezi kumlazimisha akanywa maji. Kwa hiyo let them talk.
Dili za kazi unaitwa baada ya kuwa single.
Zipo zinaenda kama kawaida. Yes, inaenda kazi kama kawaida.
Ulivyokuwa umefichwa mzee.
Mbona nimefanya Rebecca?
Sasa Rebecca ile inaonekana ulikuwa unasindikizwa location.
Ah, binadamu anaongea.
Ila sio kweli kwamba alikuwa anakuzuia kufanya movie nyingi.
Sitaki kuzama kwenye kitu kingine.
Hakuwahi kuzuia dili zako.
That is just confidential for now.
Niacheni, niacheni ondoka, niacheni. Niacheni. Oya, unaondoka. Ngoja kwanza. Ondoka enda wapi kwanza?
Wangu, please, I beg you, sijafanya. Sijafanya, I swear, I don't know, I don't know, I don't know. What?
Story nyingine ambayo tunayo kwenye eNewz ni tanzia ambayo inahusu familia ya Mesen Selekta. Bana Mesen Selekta amefiwa na babake mzazi ambaye hakuwa anaugua before, alikuwa katika mazoezi, anakimbia, anafanya jogging, akaanguka ghafla, kwa hiyo umauti uko umemkuta. So msiba huko Sinza Lego jijini Dar es Salaam na taratibu za mazishi zinaendelea kufanyika. So Mesen Selekta amezungumza na eNewz.
Pole tena msiba. Mimi Mtaki Gamba, producer wa eNewz.
Najua, asante sana.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Alidondoka tu ghafla sababu anafanyaga mazoezi kwanza miaka hiyo anaanza mazoezi, jogging, kimbia, sasa alienda uwanjani jana akanakimbia akadondoka tu ghafla.
Ndio. Aha, na hakuwa anaumwa wala nini?
Hajaumia kwanza, amezaliwa mtu hajawahi kuumwa. Yeye kuumwa na kalazo, labda kuumwa tu kaumia tu uwanjani kapata malaria kidogo, yaani mara chache sana, ila hana sukari, hana pressure, hana ugonjwa wowote.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
57.
Msiba uko wapi na mazishi yatafanyikia wapi na lini?
Bado sijajua, ila leo ndo tutapanga kila kitu, sababu tulikuwa tunasubiri ndogo afike. Msiba sasa hivi uko nyumbani hapa Sinza Lego.
Wana concentrate nikakuwacha wa kunegotiate wako wanangoja sana kuinitiate, lengo lao kubwa ni kupenetrate. Uje nikubebe mgongoni madia,